Ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
Your spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Madhara ya laana,
The impact of curses, especially the curse of the family.
hasa laana za kifamilia. Namba moja, ugumu wa maisha.
One, difficulties in life.
Kuna watu wanaishi maisha magumu,
Some people live hard life.
wamejaribu kila kitu.
They've tried whatever possible.
Angalia Adamu alivyoingia kwenye laana. Biblia inasema utakula kwa jasho,
See, even Adam, when he got in the curse, he just said, you will eat by your sweat.
michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mbegu mboga za kondeni.
Thorns and thistles.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Laana inavuta ugumu wa maisha.
Curse invite difficulties in life.
Unakutana na mtu ni msomi, lakini hafananii usomi alionao.
You meet a person, is an academician, but it's not similar to being academician.
Ufananii.
You are not like.
Wanakuita profesa, lakini ufananii profesa uliobeba.
They call you professor, but don't look like one.
Wanakuita daktari wa wanadamu kabisa, ama daktari wa kusoma.
They call you doctor, a medical doctor, or maybe a doctor for a study.
Lakini kwa kweli tunajua madaktari wanatakiwa wawe na nuru.
But surely we know doctors should have a light.
Kuna namna wanatakiwa waishi, lakini wewe ufananii hata aliyeishia la pili.
They have to shine in some way. But you don't shine. You don't look like even a person who ended with curse is causing difficulties in life.
Laana inasababisha ugumu wa maisha. Watu wanateseka, hawapigi hatua, wapo vile vile.
People suffer. They don't make a step. They are stagnant. Curse.
Ilipotambulishwa mara ya kwanza, Biblia inasema kwa jasho na michongoma na miiba.
When a curse was first introduced, the Bible says, by your sweat and thistles and thorns.
Lakini nikwambie baada ya siku ya leo, na kwa sababu umevumilia na umejitoa sadaka hata kwa kuogopa aibu na fedhea na kusemwa vibaya ukavumilia, nataka nikwambie neno moja, Bwana atakukomboa na kukuweka huru.
And let me tell you after today, because you have been patient, let me tell you one word. God will save you and set you free.
Namba mbili, kukosa kibali.
The second, missing favor.
Kaini anaambiwa kila atakaye kuona atakuua.
Cain is told, everyone will see you will kill you.
Kuna watu wengine kwa sababu ya laana wamepoteza vibali
Some people, because of curse, they lost their favor completely.
kabisa. Hawana vibali kwa waume zao,
They have no favor from their husbands,
hawana vibali kwenye uchumi wao, maofisini huko.
no favor in their finances, in offices.
Anachukuliwa kana kwamba ni kamtu tu ka ovyo ovyo.
Is considered like a nobody.
Kazi zote anafanya yeye, lakini anaonekanaga ni kama katumbili
He does all the works, but is considered an entity.
Laana ina madhara, na moja ya dhara la laana,
Curse has if and one of the impact of curse, rafiki yangu, tunachoita kukosa kibali.
my friend, is what we call missing favor. Namba tatu, kukosa mpenyo.
The third, missing breakthrough.
Hawa ni watu ambao hawaoni njia.
These are the people don't see a way out.
Kuna tofauti ya ugumu wa maisha na kukosa njia.
The difference between hardship of life and missing the way.
Hawaoni mpenyo kwenye chochote anachokifanya.
They don't see breakthrough in whatever they are doing.
Anajitahidi, anafanya anavyoweza kufanya.
They are trying. They are doing what they can do.
Siku zote swali lake ni hili moja:
The only problem is, I don't know what to do.
sijui nifanyeje, sijui ninapoelekea.
I don't know where I'm going to.
Moja kati ya alama ya laana kukaa ndani ya mtu,
One of the signs of curse inside of somebody,
anapotezewa njia, haoni njia.
he does not see the way out.
Na hata njia anazoziona mara nyingi sio sahihi.
Even the ways he sees, they are not right.
Yeye anafikiri kama anachagua ili kwamba ajitengeneze awe bora, anajikuta ndo anakosea zaidi.
He thinks like he's taking the best option, but he finds himself making more mistakes.
Kamuulize Adamu, atakwambia.
Ask Adam and he'll tell you.
Alipokosea cha kwanza aliwaza ni kukimbia.
When he sinned, he thought of running out.
It is possible to do wrong things,
Ni inawezekana kabisa kufanya makosa, kuchagua vibaya,
to choose wrongly, but don't waste the opportunity
lakini usipoteze nafasi ya kuchagua kwa usahihi.
to decide what? Kudecide what? Usisahau kuamua kwa usahihi.
Don't forget that. To decide correctly.
Shida sio kosa ulilolifanya.
The problem is not your mistake.
Shida ni maamuzi utakayoyafanya baada ya kosa ulilolifanya. That matter a lot.
The problem is the decision you are going to take.
Laana ikiwepo juu ya mtu ikaanza kumtesa huyo mtu,
When a case is under somebody, it begins to make the person suffer.
haoni mpenyo.
He can't see a breakthrough.
Kama anafanya huduma, huduma haiwezi kutanua.
If doing ministry, the ministry cannot grow.
Mtu anahubiri miaka 20, anahubiri hapo hapo,
A person preaching 20 years in the same place does not go anywhere.
haendi popote, na anafikiri kana kwamba hamna shida.
And they think there's no problem.
Madamu kuna shida.
Madam, there is a problem.
Biblia inaweka wazi, inasema mtaanzia Yerusalemu na mataifa pia.
The Bible says openly, you will begin from Jerusalem to other nations too.
Kwa kadri unavyokaa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakuongeza.
The more you are being faithful to God, God increases in you.
Haiwezekani wewe unahudumu miaka yote huko vile vile.
It's not possible you minister all the years, you are the same.
Umekwama, umezuiwa, upige hatua.
You are stuck, you are stopped, you are stagnant.
Hauoni mpenyo wa kihuduma.
You don't see any ministerial breakthrough.
Wewe unachojua ni kufungua tu maandiko.
What you know is only to open scriptures.
Watu kama wanasema, mbona sioni thawabu ya utumishi wangu?
People like this, they say, I don't see any reward of my ministry.
Sioni furaha ya huyu Mungu tunayemtumikia.
I don't see joy of the God we are serving.
Kuna mahali mwanadamu anafika anasema, yuko wapi Mungu
There's a point a man comes and say, where is God?
wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo?
Where is God of Abraham, Isaac, and Jacob?
Watu waliotembea na Mungu,
People who walked with God, even if they cried, but they never cried forever.
hata kama walilia, lakini hawakulia milele. Jaribu likipitiza muda wake tayari ni kifungo.
Temptation, when it's overdue, already is a bondage.
Kila jaribu lina mlango wa kutokea.
Every temptation as they go out.
Haiwezekani wewe jaribu uko nalo miaka 20
It's impossible you have a temptation for 20 years
na umebakiza miaka 15 ya kuishi. Sasa utatimiza makusudi ya Mungu lini?
and you are left with only 15 years to live. When will you accomplish the will of God?
Haiwezekani nitavuka tu, nitavuka.
Oh, I'll just cross over.
Madamu jua kutofautisha kati ya kifungo na jaribu.
Madam, differentiate between the bondage and temptation.
Majaribu tukiwa tunapita, hata kama yanauma namna gani, amani ya Kristo ipo.
When we are passing through temptations, no matter how painful they are, there's a peace of Christ.
Lakini kifungo kikiwepo, moja ya alama ya kwamba hicho ni kifungo, hakuna amani ndani yake.
One sign that is a cage, there's no peace inside of it.
Wanazuiwa wasiwe na mpenyo.
They are stopped not to have a breakthrough.
Kama ni familia, unakuta familia nzima wote wanapangisha, hakuna mwenye nyumba yake hata mmoja.
It's in the family, they all rent houses. No one has got his own houses.
Hayupo.
No one.
Wote ni wanapanga panga, wanaombaomba.
All of them are renting homes.
Hata kama ni anaweza akawa ameajiriwa, analipwa hata milioni 10.
They might be employed and they've been paid like 10 million shillings.
Mambo ya kiroho ni zaidi ya system za kibinadamu.
Things of spirit are more than human system.
Huyu mtu anakuwa haoni hata hela inapoenda.
This man can't see where the money is going to.
Anaishi tu kawaida kawaida.
He's just living ordinarily.
Laana inafanya mambo kuwa magumu.
Curse. Curse is making things hard.
Inazuia mpenyo.
Is stopping the breakthrough.
Namba 4, laana inakupa kuandamwa na mauti.
The fourth. Curse I give someone to be haunted by death.
Bwana anaweza kutoa, lakini si kweli kwamba kila aliyekitoa Bwana yeye mwenyewe ndio anakitoa.
The Lord can give, but not true that everyone given by God is the God who takes it out.
Laana inavuta mlango wa mauti, kuandamwa na mauti.
Curse invites the gate of death, to be haunted by death.
Alama nyingine ya laana, madhara ya laana.
Another sign of curse, another impact of curse.
Laana inakupa mipaka isiyovukika.
The curses grant you uncrossable kind of limitations.
Yaani kunakuwa na kamstari ambacho hakavukiki.
There is a line you cannot cross over.
Kama ni kielimu, watafika mpaka hapa lakini hawatavuka.
It's education. They reach only here. They will not cross it.
Imeandikwa mstari usiovukika.
It's written. The line which you cannot cross.
Watu hawaolewi kwa sababu ya laana.
People are not married because of the curse.
Wamekataliwa, mashangazi wote wamepigwa na hicho kitu.
All
Na ukifuatilia utakuta ni binti kamoja na kabibi kake huko waliwahi kukwazana, bibi akasema kuanzia sasa kwa maumivu ulionisababishia hakutakaa naye olewa kwenye boma yako.
aunts are rejected. And if you follow, you find only one small lady suffered.
Na kuanzia hapo unazaliwa wewe kwenye hilo boma.
And said no one should get married.
Unasema tu nimeokoka.
Now you are born in that household.
Biblia inasema kwenye Yeremia sura ya 33:3, niite nami nitakuitikia, then nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
The Bible says in the book of Jeremiah, call me and answer you. And I'll show mighty and difficult things you don't know. The Bible says
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu ya kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Kwenye ukoo mzima wamelaaniwa wasifike uprofesa,
the whole clan has been cursed not to become professors.
wasiolewe, wasioe.
They should not get married. They should
Mstari usiovukika.
uncrossable kind of line.
Na utajueje? Kila ukifika hapo unarudishwa nyuma, au kila ukifika hapo unakufa.
How do you know? Every time you reach there, you come back. Every time you reach there, you die.
Wewe waulize wazee wa zamani, watakwambia kuna ukoo ulikuwa ukienda unaambia usiende kuoa hapo.
Ask old men will tell you. There were some clans, if you go, they say, don't marry that clan.
Alafu wao wanasemaga hivi, kuna kitu kinawamaliza. Hujawahi kusikia namna hiyo?
They say there's something.
Maana yake wanajua laana hii imewachorea mipaka wasiweze kuvuka.
They know there is a curse. The curse is drawing lines for them. They can't cross over.
Bado nakumbuka swali langu, je, aliyeokoka anaweza kuteswa na laana?
Remember my question.
Mtajibu leo.
Can a born again person suffer from curses? You'll ask this question today.
Alama nyingine ya madhara ya laana,
Another sign, another impact of curse, the spirit of conflicts and misunderstanding.
roho ya faraka. Kai, hata kama una roho ya upole,
Even if you are polite, you are kind, when a curse is involved, conflict is unavoidable.
laana ikihusika, faraka haikosekani. Hakuna amani kwa watu wenye laana.
No peace among people under curse. No peace.
Biblia inasema baraka ya Mungu haichangamani na huzuni, kadhalika hakuna laana inayochangamana na furaha.
There is no curse that is mixed with joy.
Sasa ngoja utoke huko una laana ya kwenu,
So, way to come there with your own personal curse,
na mume wako naye ametoka huko ana laana ya kwao.
and your husband has come from their curse.
Hilo bomu linalotengenezwa hapo,
Now the bomb that is created, conflicts.
nataka uandike kwa herufi kubwa, hakuna penye laana penye amani, haiwezekani.
It's not possible where there is curse of peace. It's not possible. Write in capital letters.
Curse provoke conflicts.
Laana inaita faraka.
Na leo moja ya alama ya kwamba Mungu amekutana na wewe
And today, one of the signs God has met you
na amenipa agano la furaha,
and has given me the covenant of joy.
hata anayenuna utamuona anacheka katika jina la Yesu aliye hai. Madhara mengine ya laana kwenye familia ni nini?
Another impact of curse in the family.
Ama madhara mengine ya laana ni nini?
Another impact of curse in the family.
Ushirikina na uchawi miongoni mwa watu.
Superstition and witchcraft among the people.
Laana ikiwepo mahali,
When there is a curse somewhere,
watu hawaachi kulogana.
a people never stop superstition.
Ukiona umetoka kwenye familia ambao watu wanahangaika kwa waganga, hakuna anayehangaika na maombi. Huyu yuko huku, huyu kaenda Sumbawanga, huyu kaenda wapi, huyu kaenda wapi, kazi yao ni kulogana tu.
When you come from a family,
Unajua mambo ya uchawi na ushirikina. I'm telling you, it's beyond witchcraft. This is what we call curse. Wale walioanza na wenyewe walitafuta uchawi hivyo hivyo mpaka wakamalizana. Kwa hiyo ile laana inaendelea kutafuta namna ya kumalizana ninyi kwa ninyi.
if you come from a family where people are always dealing with the native doctors all the time, bewitching each other, know that there's impact of curse.
Je, kutoka kwenye familia ambayo watu wanaabudu uchawi,
Are you coming from a family where people so much honor witchcraft?
wanatumaini uchawi na ushirikina?
They depend on witchcraft?
There's a sign of curse.
Ni alama ya laana.
Kwanza laana ya Mungu kwanza inawafuatilia wote wanaomkana Mungu.
First of all, the curse of God follow all those who deny God.
Alama nyingine, madhara mengine ni roho ya kutangatanga.
Another sign, another impact is the spirit of loitering, wandering.
Vagabond spirit. Yaani kuna watu wataolewa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Some people will marry first marriage, second marriage, third marriage, as if they are investigating.
Utafikiri ni mtafiti. Ataingia kanisa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10, anafia barabarani.
Some people will enter one church, second church, third church, up 10th church,
Utafikiri we ni mtafiti.
as if you are doing a research.
There is what we call a vagabond spirit.
Kuna roho tunaita roho ya kutangatanga.
A vagabond. Kaini anaambiwa na Mungu, utatangatanga wewe, utakuwa ni mtu wa kutangatanga.
Cain is told by God, you'll be a wanderer.
Kuna watu wanatangatanga, ametoka Arusha ameenda Dar, ametoka Dar ameenda Manyara, ametoka Manyara ameenda Singida, ametoka Singida ameenda Sumbawanga, ametoka Sumbawanga, aeleweki, ana roho ya kutangatanga kama alama ya laana.
Some people are vagabonds from Arusha, Dar to Manyara, Singida, Sumbawanga, Sumbawanga. These people are the spirit of vagabonds is a sign of curse.
Sasa mjibu lile swali ili uende.
Now, answer me that question so that I can leave.
Je, mtu aliyeokoka anaweza kuteswa na laana, mtumishi?
Can a born-again person suffer from curse, evangelist?
Yuko zake kanisani, anakuja kanisani kila siku.
The person in the church every day come to church.
Je, ni nini kinasababisha mtu aliyeokoka kuendelea kuteswa na laana ingawa ameokoka?
What caused a person who is born again to suffer from?
Nimekwambia kabla ya kuja kwa laana, halo, shika hapo ndo pazuri, inatangulia kitu kinachoitwa sheria ya laana.
I've told you. Before curse enters, before curse, law comes first.
Now, that law can make you a consequence
Sasa hiyo sheria inaweza kukuletea matokeo
of the curse itself.
ya laana yenyewe.
Sasa sheria ya laana ni ipi?
Now what is this one? The law of curse.
The law of curse
Sheria ya laana
is only a reason to operate. Ni sababu tu ya kufanya kazi.
is only a reason to work.
Ndo ile imeandikwa kwenye Mithali 26:2.
Is written in the book of Proverbs 26 verse 2.
Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
So a curse without cause shall not alight.
Now, ukilisoma ili andiko unaliona hivyo jinsi lilivyo.
If you read this scripture, you see the way it is.
Lakini ili andiko linatafsiri kitu kinachoitwa the law of curse. Kwa tafsiri ya kwamba andiko hili linaonyesha hivi, before curse must be a reason.
Sheria ya laana, meaning that this scripture shows that kabla ya laana lazima kuwe na sababu.
That's what we call the law of curse.
Hiyo ndio unasema ni sheria ya laana.
Kwa hiyo kama umeokoka, wokovu wako sio license ya kuvunja kanuni.
So if you're born again, your salvation is not a guarantee to break the principle.
Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu ameokoka, lakini kama ataprovoke sheria ya laana atatembea kwenye laana.
Because of that, it's quite possible someone's born again, but if you break the law of curse, he'll walk under the curse.
Wangapi wameelewa nilichosema?
How many people understand?
Kabla ya kuja kwa laana, kinachokuja ni sababu ya kulaaniwa.
Before curse enters, what comes the cause for being the curse?
Kwa hiyo kama kuna sababu ya laana, huwezi kuepuka laana hata kama umeokoka.
If there is a cause for a curse, you cannot avoid a curse even if you're born again.
Kwa mfano, umeokoka, unakuja kanisani kila siku, lakini unadharau wazazi wako, hata kama ni walevi, ni wanyogongo, kwa sababu wajua wazazi wangu walivyo mtumishi.
For instance, you are born again. You come to church every day, but you despise your parents, even if they are drunk, even if they are drinking gongo.
You are provoking the law of curse.
Unaamsha hapo sheria ya laana.
Kwa sababu yasema laana ile isiyo na sababu peke yake ndio ambayo haitampiga mtu, lakini ikiwa kwenye familia ama ikiwa kwako kuna sababu utapigwa.
If the one shall not alight. But if in your family or to you there is a cause, surely it's going to alight.
Kwa hiyo unaweza ukawa unakataa laana, lakini umeng'ang'ania sababu zake.
So you can deny curse. Are these reasons I've said.
Kama umeokoka na bado una entertain dhambi, you are provoking the law of curse.
If you are born again,
Walokole wangapi wanakuja kanisa lakini wanadhulumu watu,
how many born again people come to church but they still oppress people?
wanaibia watu, wanasononesha watu?
They steal from people. They are making people sad.
Haya, hiyo maana yake nini?
What does it mean?
Sio kwamba wanaita laana, automatical wana provoke sheria ya laana.
Not the invite curse.
Sheria ya laana inasema
The law of curse says, before curse, let's find a cause.
kabla ya kulaaniwa tutafute sababu. Naweza nikakushangaza ya kwamba hata wachawi wenyewe wakitaka wakulaani wewe, cha kwanza wanatafuta sababu.
I can surprise you that even the wizards themselves, when they want to curse you, the first, they look for a cause with the secret.
Kwa nini wale wachawi walienda kumchukua Balaamu?
Why those witchcrafts went to invite Balaam?
Hello? Kulikuwa kuna wachawi wengine?
Were there no other witches?
Eh? Sababu kubwa wanasema kwa kuwa wewe kila umlaanie ulaaniwa. Kumbuka Balaamu sio mchawi, hakuwa mganga. Balaamu alikuwa ni nabii lakini anayepindisha njia za Bwana.
Remember, Balaam was a prophet.
Kwa hiyo walitaka wanapomlaani Israeli si tu kwa ajili ya Balaki, wanamlaani Israeli kupitia Balaamu. Oh.
So they want to curse Israelites through Balaam, not because of Balak.
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hao, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie. Hapa ndio kuna siri ya laana.
For I know whom you bless is blessed, who you curse is cursed.
Kwa hiyo mtego huu haukuwa kwa Balaki, mtego huu ulikuwa kwa Balaamu.
So this snare was not for Balak. This snare was for Balaam.
Wao walijua ya kabisa ya kwamba tuna waganga wengi kwenye mji huu, lakini hii kesi tunatakiwa tumtafute mtu aliye upande wa Mungu wao.
They know for sure we have a lot of sorcerers in the city. But this curse, let's look someone Who is in their God.
Mimi sijui unajua kama wachawi kuna saa wanaweza wakakulaani, wakakulaani, wakakulaani mpaka wakatafuta nafasi na kanisa ulilofika wakaja kutoa sadaka kanisani kwenu.
I don't know if you know, some witches can curse you and curse you and even find your church to come and give offering for that curse.
Wakahakikisha mchungaji wako ameipokea hiyo sadaka.
They make sure that your pastor receives that offering.
Alafu wahakikishe neno moja tu huyo mchungaji aseme ya kwamba Bwana na akujalie sawa sawa na moyo wako, na wewe uliye ndani ya kanisa you are finished.
They want the pastor to speak only one word, that God grant according to the will of your heart.
Ndicho walichokifanya Balaki na Balaamu.
This is what happened between Balak and Balaam.
Na ndio maana unaona Mungu mwenyewe sio mapepo.
And that's why you see God himself.
Balaamu hakuwa mchawi.
Balaam was not a witch.
Wao ndo wanafanya tukio la kichawi. Ni inawezekana kabisa nabii akawa mwaguzi na baadaye hapo hapo akageuka akawa nabii.
They are doing a ritual that a prophet can become a diviner.
I wish you can get what I'm telling you.
Ningependa uelewe kile ambacho nataka nikwambie.
Miaka fulani nilikuwa namuombea mama mmoja.
Some years back, I was praying for one woman.
Pepo likalipuka likasema, tulitafuta sana kumlaani tukashindwa.
The demon rose and said, we so wanted to curse her. We failed.
Wachawi tukajipanga tukapeleka sadaka kanisani kwao.
So we mobilized and sent offering in their church.
Na kuhani wake akazipokea zile sadaka.
And the priest received their offering.
Na kuhani wake akawaambia wachawi, na iwe kwenu sawa sawa na matakwa ya sadaka yenu.
And the priest said, tell to the wizards, let it be to you according to the wish of your offering.
Alafu akamkamata yule mama.
So they arrested that woman.
Siri ya Balaki na Balaamu
The secret between Balak and Balaam, curse against Israelites,
na laana kwa Israeli. Hello? Si Balaki wala sio nchi ya Balaki, bali ni waliyemwendea.
is not Balak, was not only that land, but the one they targeted.
Wanamwambia sisi tunakupa wewe, tunao waganga wengi, tunao wachawi wengi wanaweza kufanya hii kazi.
They told him, we give this assignment. We have many sorcerers. We have many sorcerers who can do this.
Tumekusoma wewe tayari unacheza kwa Mungu na unacheza na kwetu.
But you know, you play with God and also on your side.
Unacheza kwa Mungu na unacheza na kwetu.
You can be God's side.
Kwa hiyo sasa tunakusi, hello mama nisikilize wewe. Unachezaga kwa Mungu na unacheza. Kwa hiyo tukupe hii kesi wewe kwa sababu hukoseagi ingawa unacheza kwa Mungu, unacheza na kwetu.
So let us give this Cana because you never make a mistake. You can play with God and also the other side.
Hata kama walikulaani kupitia sadaka ya makanisani, Bwana anakutenga na hiyo laana katika jina la Yesu aliye.
Even if they bewitch you, they curse you. And
Mimi sijui kama unanielewa ninachosema, lakini nataka ujue kwamba wachawi kuna wakati ambao wanaweza wakatafuta hadi ulipoabudu,
I don't know if you understand what I'm saying, but I want you to know that wizards sometimes can seek where there's a presence of God.
wakatoa na sadaka
They can give the offering to finish you up.
za kukumaliza. Mungu alichokifanya kwa Balaamu nini? Cha kwanza Mungu akaenda kumpinga.
And that's why God opposed Balaam.
Na huyu Balaamu ameshapoteza spiritual sensitivity.
And this Balaam lost
Punda amesimama njiani sasa, hey, haoni. Punda anaona, yeye haoni.
The donkey could see, but he could not see.
Anacheza kwa Mungu, anacheza kwa shetani.
Is playing on the side of God, on the side of Satan.
Na wachawi wakamjua.
And the witches knew it because it can play to God and Satan.
So, kwa sababu anacheza kwa Mungu na shetani, anatufaa sana kwenda kutukamilishia kazi yetu kwa Israeli.
It can help us to accomplish our will.
Wakabeba na ujira wa uganga kwenye mikono yao.
So they took even the wage of divination.
Na hii ndio wachungaji wanatakiwa wajue.
This is what pastors have to know.
Si kila anayekuletea sadaka anakuletea sadaka ili ampe Mungu wako.
Not everyone bringing to offering. They bring offering for your God.
Kwa nafasi ya kikuhani uliopewa juu ya roho za watu, wako watu wanatafuta kuletea sadaka ili wapate access ya roho ulizonazo.
By position of giving to keep your soul. Some people want to bring offering to have access to the souls you are keeping.
Kwa hiyo kama unapokea kila sadaka, maana utaziuza roho ulizonazo.
So if you receive every offering, you must sell some of the souls.
Mungu anamwambia Balaamu, malaika anapinga njiani, anamzuia.
God is telling Balaam, the angel is opposing him, is stopping him.
Baadaye anampiga yule punda, punda anambia unanipigia nini?
Later, he's hitting the donkey. The donkey speaks.
Wewe huoni malaika hapo mbele?
Why are you hitting me?
Ndio Bwana akamfungua Balaamu.
Don't you see the angel? And he's open up.
Kumbuka Balaamu kabla hata ya kuwafuata wale watu alienda akamuuliza Mungu, kasoma Biblia yako.
I remember even before he went, God told him, don't go.
Na Bwana akamwambia usiende. Unawezaje kwenda kumlaani ambaye nimembariki?
How can you go to curse the blessed?
Lakini tamaa ya fedha, tamaa ya mali, tamaa ya heshima, tamaa ya nini, anaenda kulaani watu ambao Mungu amewasimamisha.
But the need of money, the lust for wealth, the lust of... So I went to curse people that God has established.
Ndio mara ya pili anaenda kumuuliza Mungu, kwa sababu Biblia inasema wakaenda wakarudi na ujira mkubwa kuliko ule.
Second time they came back with more wage than before.
Kama walikuwa wamekuja na milioni 100, wakaja na milioni 700.
If they came with 100 million, they came back with 700 million shillings.
Kaa vizuri unisikilize. Wakamwambia mtumishi wa Mungu Balaamu,
They told Minister of God Balaam, we have now brought our wage, our offerings.
tumeleta na dhabihu zetu baba, tunaomba utwende ukatuombee.
Please come and pray for us.
Basi hata kama huwezi kuwalaani, we nenda katamke tu neno uwazoofishe.
Even if you can't curse them, just speak a word to weaken them.
Hey, alafu Balaamu Anarudi kumuuliza Mungu eti hello, niwafuate watu hawa au nisiwafuate?
And Balaam is coming to ask God, should I go with them or not?
Mungu amekasirika huko mbinguni, amemchukia, anamwambia nenda bana.
God is angry in heaven. God said, just go.
Si kila sauti ya nenda ni sauti ya Mungu.
Not every voice of God comes from God.
Na kama mtumishi wa Mungu unaweza kuelewa kuna mahali Mungu atakwambia nenda, lakini hakika yake hayuko tayari kwenda na wewe.
As a minister of God, sometimes God can let you go, but he's not prepared to go with you.
Mungu anamwambia Balaamu nenda, lakini Mungu mwenyewe amekasirikia hiyo safari.
So God tells Balaam, go. But surely God is angry.
Kasome Biblia yako.
Read your Bible.
Kwani Mungu anajichanganya? Hapana. Balaamu alikuwa anacheza pande zote, anacheza kwa shetani upande wa uganga, anacheza kinabii upande mwingine.
God can't mix himself, but Balaam was playing with the side of Satan and God.
Come on, nisikilize. Yezakao ni nabii mzuri wa kike, ukacheza upande wa shetani na ukacheza upande wa Mungu.
You might be a good prophetess on the side of Satan, the side of God.
Mungu akamwambia nenda bana, wewe unaona umeona hela hapo umeringa, nenda.
God said, okay, you have got money so you can go.
Akachukua hela zake huyo, anaenda.
So he took the money and left.
Biblia inasema Mungu akampinga njiani.
The Bible says God opposed him.
Mungu anamwambia kwa kupitia yule malaika, mimi si ndio nimekupinga? Anashuhudia anasema sikujua kama ni wewe Bwana wangu.
God is telling through the angel, I'm the one opposing you.
Alafu Bwana akamuonya akamwambia, najua umeshaanza kupanga laana moyoni.
I know you planned to curse those people.
Najua umeanza kupanga laana rohoni, na kuapisha utaenda kusema kile nilichotaka kusema, au nikuue.
I know you planned to curse. I swear to you, you have to speak what I want to speak.
Akasema nimekubali, kile utakachosema ndicho utakachosema.
He said, I agree. What you say to me, I'll tell them.
Wakaenda wakamnyanyua, wakampeleka juu ya mlima, wakamletea na sadaka za kafara.
So he taken to a hill country. They brought him some animals.
Anaiangalia Israeli kwa anasema, ile anaanza kulaani, anaanza kusema nawezaje kumlaani aliyebarikiwa na Mungu?
How can I curse the blessed?
Tazama, Israeli ni kama simba jike, Israeli ni kama nyati.
See Israel like a lion. It's like a buffalo.
Waambia funga mdomo, tumekuita uwalaani.
Say, close your eyes.
Bwana anasema ndio hivyo, nataka kulaani lakini nimekamatwa.
I'm trying to curse, but now,
Nataka kutamka mabaya lakini nimekamatwa. Bwana kazigeuze laana kuwa baraka katika jina la Yesu aliye hai.
amen.
Mashando robo shika ya batas.
Amen.
Ninatangaza tangu sasa katika jina la Yesu, badala ya kuitwa mwenye laana umeitwa mbarikiwa. Hakutakuwa na laana katika ukoo wako. Watu watatoka waliosoma kwenye viuno vyako, watatoka viongozi katika uzao wako, watatoka matajiri katika uzao wako, watatoka wenye heshima katika uzao wako. Wewe na nyumba yako na uzao wako mmefunguliwa. Ongera mbarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanaume wote, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Receive blessing right now. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Wewe ni mbarikiwa. Hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel. Maana yake mbarikiwa. Wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, umaskini hautakuwa sehemu yako, na kutenga na maisha magumu, maisha ya mateso, roho ya faraka, roho ya kushindwa, roho ya kukata tamaa. Natangaza amani kwenye hiyo ndoa, amani kwenye huo uzao, amani na furaha. Receive, receive, receive. Pokea ile kazi uliyoisubiri, pokea kile cheo ulichokisubiri, pokea ile ndoa kwenye familia, pokea ile amani kwenye familia, pokea watoto, pokea baraka, baraka ya mashamba. Ninyi ambao hamkuwa na mashamba, ukawe na mashamba. Pokea baraka ya kutembea na Bwana kama ilivyokuwa kwa Enoko. Enoko akaenda na Bwana. Iwe kwako sawa sawa na amina yako. Utaenda na Bwana hata mwisho. Wewe ni kuhani wa hiyo familia, wewe ni nabii wa hiyo familia. Asubuhi haitakutoa kwa Bwana, mchana hautakutoa kwa Bwana, usiku wa manane hautakutoa kwa Bwana. Receive wherever you are. Receive wherever you are. Receive wherever you are.
Mashanda rabosika raboshaka barararaba.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa.